Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ikhwani fillah, leo tutairejea hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iliyohadithiwa na Anas ibn Malik khadim rasulillah. Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kamwe hatoamini, hatokuwa muumini mmoja wenu mpaka awe anapendelea kwa ndugu yake limfike au apate lile ambalo analipenda yeye katika nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, ikiwa wewe unapenda kheri, basi wapendelee wenzio kheri, ndio utakuwa umekuwa muumini wa kweli. Ikiwa unapenda mambo mazuri ya kufike wewe, basi pia wapendelee wenzio yawafike mambo mazuri, hapo ndio utakuwa umeingia katika daraja ya waumini. Ikiwa wewe kuna vitu huvipendi, basi kamwe usitamani wenzako wafikwe na vitu hivyo ambavyo huvipendi, kwani utakuwa umetoka katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuwa muumini yeyote kati yenu isipokuwa awe amefikia hatua ya kwamba anawapendelea ndugu zake yale ambayo anayapenda yeye katika nafsi yake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wenye kuyasikia maneno ya Mtume na kuyaishi maneno ya Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie tufufuliwe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.